Tunaenda mpaka 32, tutapata huyu ni Yakobo, alikuwa na wanawake hawa wawili, lakini alionyesha waziwazi anapenda mke fulani kuliko mke fulani. Ndio nikawa nimekaa pale nikapata ujumbe. Hii kwa ujumbe ambao nataka kuhubiri leo, ilikuwa nataka nifundishe juu ya kibali ya Mungu kuwa juu yako, vitu gani vinaweza tendeka, lakini ghafla nimebadilisha nikaingia kwa ujumbe huu ambao nataka kuhubiri kwa dakika hizi 30 zijazo, alafu baadaye tutaomba na wewe, na najua kuna neema ya Mungu itatembea. Naitwa Alex, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ametupa nafasi ya kuhudumu mahali hapa na ametupa fursa hiyo ya kipekee tukahudumu na wewe leo hapa, na hiyo inatupa nafasi nyingine nzuri. Nimekwambia ni kitabu cha Mwanzo mlango wa 29 mstari wa 30 mpaka 32. Nataka sisi wote tufike pale, tunapenda nafasi kwanza, alafu baadaye tunaposoma ile neno tutaomba, alafu tuweze kuruhusu Mungu atuelekeze kwenye milango ambayo sio ya kawaida, kwa maana kuna jambo linaenda kutendeka jioni ya leo katika fursa hii ya kipekee. Mwenye amepata kwa Kiswahili, tunaomba tu uende pamoja mlango wa 29 mstari wa 30 hadi 32, tusikie Biblia inasema namna gani, alafu tupee nafasi. Watoto wa Sunday school, naomba walimu wao, sasa hii kanisa ni kubwa tu kuliko wacheze, wanaweza ingia tu ndani wakae hapo ndani tu. Tukae nao ndio wasiwe na mchezo pale nje sana. Sasa hii tuko na nafasi kubwa mzuri, endelea kuandalia pia hao.
Mwanzo 29:30 nasema hivi: akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda.
Amen. God bless you, sir.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, utukufu, heshima zote ni zako Roho Mungu. Tunaomba wakati huu ukachukue fursa na wakati wa kipekee kutenda maajabu katika lango hili. Neema yako ikatembee nasi Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo tumelisoma. Asante Roho Mtakatifu, unaanza kututembelea na kutuwazia makubwa. Sifa na utukufu ni zako kwa jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mtu mmesoma neno lake ama mmesoma habari zake muda mrefu sana, ambaye anaitwa Yakobo, ambaye alitumika. Wewe unaweza kuwa umetumika kwa kazi unayofanya kwa muda mrefu, lakini kile kitu umetaka hujaipokea bado, na bado wamekurudisha kwa hiyo kazi ufanye kwa ajili ya upokee kile unataka, lakini bado wewe umekahiri ama umekakasirika ukasema haiwezekani. Lakini huyu ni mtu wa Mungu ambaye amevumilia sana miaka 7 akiwa anafanya kwa ajili ya kupenda Raheli kuliko Lea. Lakini ghafla binifu, habari hii inatupa ripoti ya kwamba baada ya kukaramika hizo wakati wote hakupata kila ambayo alikuwa anataka. Hapa ndio nina ujumbe ambaye nimekuambia, nimeanza nayo ya kwamba hata kama hawakutaki, neema ya Mungu ikiwa juu yako vitu vitafunguka. Hiyo ndio kitu nataka nikwambie. That's why ukisikia mtumishi alipokuwa anafundisha asubuhi, wanadamu hawezi kusaidia chochote. Wanadamu hawezi kusaidia chochote. Ama ndugu yako, dada yako, unaweza piga simu sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza waambia mambo yako sana. Unaweza share vile yale unapitia sana vizuri, wakakusaidia ama wakakuonyesha ama wakakwambia ufanye hivi fanya hivi, hata ukajitoa pengine kwa ndoa ama kwa kazi yako ama kwa popote, lakini mwishowe watakucheka. Mkikutana kama familia kwa kikundi, mmekaa nyumbani, watasema weka yenye uko nacho kwa meza. Utasikia anasema wacha nipigie mzee wako, na wewe umetoka kwa ndoa huna mzee. Sasa unaanza kusikia kwamba hauko sawa, unaanza kutengwa kwa nafasi fulani. That's why umepewa opportunity uitumie, lakini wewe unakosa kuitumia hiyo opportunity kwa ajili ya kuchoka. Lakini huyu mtu wa Mungu anatuonyesha miaka 7 hakuchoka, aling'ang'ana tu akasema nataka. Ndio that's why nikapata habari ya kwamba Hata kama wamekuchukia ya aina gani, neema ya Mungu ikiwa juu yako bado kitafunguka.
Amen.
Na hii ndio ujumbe nataka kuongea leo, mtu wa Mungu unisikie vizuri. Mimi nilipokuwa nikisoma neno nilipata habari na nikapata ujumbe. Kwa maana nakumbuka nikiwa na biashara huko nyumbani, nikifanya biashara nilikuwa na marafiki, mandugu zangu walikuwa wamenifahamia kama nyuki, walikuwa wamejaa. Lakini wakati nilititimia waliniepa wote. Sasa hata nikipiga simu walikuwa hawachukui. Mpaka nikikuja Nairobi hii nikipiga simu mpaka wananiacha nalala nje, kwa maana mimi ni masikini. Nikakumbuka, oh, rafiki yangu mmoja tu ambaye namjua ni Yesu Kristo. Huyo hawezi kuacha nikakwama. Na nikaelewa licha nimekaramika miaka hizi 7 ama miaka 5 ama miaka 2, nimefanya nini ya kuleta utukufu wa Mungu ili inga ikumbuke na mimi.